Na niseme tu dadangu, ukiwa kwenye riadha muda mwingi tunafurahia kwenye kukimbia sana, lakini tunasahau yule ambaye anatukimbiza kutoka nyuma. Kwa nitumie nafasi hii vile vile nikiwa kama kiongozi wa wanamuziki, na hawa ni askari wa Mungu. Sifa ya askari siku zote huwa haachi askari mmoja nyuma ambaye kaanguka au labda ambaye ameachwa nyuma. Jambo hili linafanyika kwa uzuri kabisa leo kwa ajili ya dada Upendo Nkone, lakini pia tutumie nafasi hii tumtambue pia Martha Mwaipaja kama mwanamuziki wa Injili, lakini pia kama mtu ambaye anahitaji maombi yetu, kwa sababu Martha ana mashabiki wake, Upendo ana mashabiki wake. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tuwaunganishe hawa pamoja, kwa sababu wanamtumikia Mungu mmoja, na mkuu wa mkoa ameshatusaidia. Kwa hiyo hatuko hapa kumzodoa Martha, wala hatuko hapa kusema Upendo ndio unafaa zaidi. Hapana. Kama kuna chochote, wote tuna changamoto tunazo. Mimi mwenyewe ukinipekua na madhaifu yangu mengi, lakini mke wangu ananivumilia tu pamoja na watoto wote. Ni kama ambavyo mimi na watoto watano, leo nisikie mtoto mmoja anapendwa sana, wa pili anasemwa vibaya, kama baba sitafurahia. Naamini hata Mungu ambaye yuko mbinguni anatamani watoto wake wote tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo tutoke kwa kauli moja kabisa, despite of anything, chochote ulichonacho cha kimaombi ambacho unaamini madhaifu haya Ado anayo, ndio prayer point yako. Kwa hiyo kama kuna shida kwa dada Pendo, kuna shida kwa Ado, kuna shida kwa dada Martha au kwa yeyote hapa, ukijua tu udhaifu, kazi yako ni kuomba mchana na usiku ili ile shida isionekane. Ndio maana nchi inasonga mbele. Nampenda sana rais wetu huyu Mama Samia. Kila anapokwenda kuna watu kwa ajili ya maombi, kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo tuendelee. Asante sana. Naam. Furaha zote. Kwa hiyo tuendelee jamani kusimama kwenye maombi kama ambavyo tumesimama pamoja. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Dada Pendo, nikishuka hapa nitakuja kukuletea hicho ambacho nimepewa, na Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana.